Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Kiswaga Media? Karibu katika Soka Ulevi. Mimi naitwa Fredrick Kiswaga, niko na mchambuzi wa mpira wa miguu nchini Tanzania Steven. Steven, mambo vipi?
Poa, kwema.
Kwema kabisa, uko vizuri?
Niko fresh.
Bwana, Simba naona kama mambo yaeleweki kidogo.
Yeah.
Jana tumeona mwenyekiti wa wanachama wa Simba Sports Club Murtaza Mangungu ameitisha kikao, inasemekana kule Bunju, na akateua baraza la wadhamini akiwemo mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Amos Makalla. Lakini muda mfupi baada ya kuliteua ile baraza tumeona mkuu wa mkoa wa Arusha Bwana Amos Makalla amejiondoa katika nafasi hiyo ya uteuzi. Lakini vile vile bodi ya wakurugenzi ya Simba ambayo iko chini ya Crescentius Magori wamesema wao hawatambui hilo baraza la wadhamini. Hii imekaje Bwana Steven?
Yeah, of course hiyo ni reflection ya kile ambacho tuko tunazungumza mara nyingi sana. Ni unajua Simba ni timu ambayo kwenye eneo la uongozi kuna changamoto. Kuna changamoto ya kimfumo, lakini pia kuna changamoto ya watu ambao wapo. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu kwa watu ambao wako sawa sawa hakutakiwa kuwe kuna migongano ya taarifa kama hivi ambavyo tunazipata. Na hata kama kuna migongano inapaswa kuisha ndani, haipaswi kuja nje. Na kwenye taasisi mkishindwa kuyamaliza mambo ndani, yakija nje lazima kutoka kuna impact. Ukijaribu kuangalia sasa hivi wana Simba, wanachama pamoja na mashabiki, kwenye namna ambavyo walikuwa wanaichukulia timu yao kwenye wiki let's say mbili zilizopita kuelekea msimu ujao ni tofauti na sasa hivi wanavyoichukulia. Kuna ile imani ambayo tayari imeshuka, kwa sababu unajua hakuna kitu kizuri kwenye taasisi yoyote ile kama umoja na mshikamano ambao mnaweza mkawa nao ili kufanikisha ile azma ambayo mko nayo. Sasa mashabiki wa Simba sasa hivi wanaona ni kama vile timu yao ina mpasuko. Unanielewa eh? Kwa hiyo hata kuelekea msimu ujao wanaona unaweza ukawa ni msimu mgumu kwa sababu viongozi hawako pamoja. Na ili timu ifanye vizuri kiwanjani lazima kwenye eneo la uongozi kuwe sawa sawa.
Kumetulia.
Sasa changamoto kubwa pia ya Simba ambayo sasa ndio inawatafuna kwa kiasi kikubwa ni kwamba viongozi wao tukizungumza kwamba Simba ina mpasuko hawataki. Hawataki, na mara nyingi huwa wanakanusha. Hata leo nimemsikia Murtaza Mangungu anakataa kwamba Simba wana mpasuko ndani. Lakini hivi inawezekanaje timu haina mpasuko ndani alafu kunakuwa kuna taarifa ambazo zinakinzana? Asubuhi jana tulipata taarifa kwamba Murtaza Mangungu ameitisha kikao cha dharura. Sawa eh? Mkutano wa dharura Pasipo bodi kujua.
Pasipo bodi kujua.
Na tukajua kwamba bodi haijui baada ya ile taarifa ambayo ilitoka na ikabatilisha ule mkutano wa dharura. Unanielewa? Kwa mazingira hayo hapo hauwezi ukaniambia mimi hakuna mgogoro kwenye timu. Mgogoro upo. Kwa hiyo kwanza wanapaswa kukubali kwamba timu yao ina changamoto kwenye Uongozi, kwa maana ya kuna migogoro na kuna mpasuko.
uongozi.
Hauwezi kudili na tatizo vizuri kama usipolikubali kwamba lipo. Wanapaswa kukubali tatizo lipo, alafu ndo waanze sasa kudili nalo. Nitakukumbusha Simba kwenye hii miaka miwili mitatu iliyopita kuna watu ambao washai kupita pale ndani, washai kututhibitishia sisi kwamba Simba kuna changamoto ya umoja. Yaani kuna mpasuko Simba.
Kwa maana ile slogan yao ya nguvu moja wanaiotamka tu lakini hawaiishi.
Hawaiishi. Unanielewa eh?